Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jema kaka.
Pole sana.
Asante sana.
Labda tuelezee kidogo, tumekuta gari inaungua na tumeambiwa ndo dereva. Ilikuwaje hii ajali imetokea?
Tatizo limeanza kwenye system ya wiring. Kwenye upande wa taa. Taa zimepiga shoti, nikaona moshi kuja kushuka, naona moto umepamba moto kwenye upande wa taa ya upande wa kushoto. Nikafanya harakati za kuweza kuuzima, lakini moto ulikuwa ni mkubwa, imeshindikana. Nikajaribu kupigia zimamoto, mpaka sasa hivi zimamoto hakuna iliyofika. Na moto unaendelea unatoka kwenye hozi unaendelea kwenye trailer.
Sawa. Ulikuwa ni saa ngapi?
Takriban nafikiri saa ilikuwa kama saa 7 kamili.
Saa 7 kamili. Kwa mpaka sasa ni saa 7 na dakika ngapi?
7:48.
Kwa hiyo zimepita dakika 48.
Naam.
Umefanya mawasiliano na zimamoto wa wapi?
Zimamoto nimewapigia, wanadai kwamba kuna zimamoto moja itatoka Handeni, moja itatoka Korogwe.
Tanga au Dar?
Kwa hiyo wameniambia wanaweza wakawahi, lakini mpaka dakika hii kimya.
Okay.
Ndio.
Kwa wao unavyoona gari lilivyoungua mpaka sasa hivi, wanaweza wakawahi na wakiwahi inawezekana ikasaidia.
Kama wangefika sasa hivi wangejaribu kusaidia kwenye upande wa trailer, kwa mpaka sasa hivi tairi unaziona bado ziko okay.
Yeah.
Hakuna tairi hata moja iliyoungua kwenye upande wa trailer.
Okay.
Uharibifu upo kwenye upande wa hose tu. Lakini kwenye trailer tairi zote sita ziko njema.
Okay.
Hakuna iliyopata athari mpaka sasa hivi.
Na engine tayari inaonekana imeungua.
Kwenye upande wa engine hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwenye upande wa engine hamna kitu.
Okay.
Kwenye upande wa hose mpaka sasa hivi hakuna kitu. Na kadri tunavyoendelea kukaa, trailer pia nafikiri tutakosa kila kitu kwa sababu huduma mpaka sasa hivi ni chache.
Okay.
Hakuna mwelekeo wote mpaka sasa hivi. Zimamoto tumewapigia lakini mwelekeo ni mchache mpaka sasa hivi.
Okay, sawa. Tayari umewasiliana labda na tajiri au wewe ndio mmiliki wa gari?
Tajiri tayari nishamfahamisha.
Na tajiri anasemaje?
Tajiri kaniambia bwana wapigie zimamoto kama unaweza kupata msaada. Nimeshawapigia mpaka sasa hivi kimya, hakuna msaada wowote.
Okay.
Kadri nyinyi mnavyoona, ina maana mpaka sasa hivi gari inaendelea kuungua na hakuna chochote kinachoendelea.
Okay, sawa. Tajiri ni labda ulikuwa unatoka wapi unaenda wapi?
Natokea Tanga Cement inaelekea Dar es Salaam Twiga Cement Tegeta.
Okay. Tajiri anatoka Tanga yuko Dar es Salaam.
Tajiri yuko Dar es Salaam, yuko Upanga. Yeah.
Kwa unavyoangalia labda gari alikufanyiwa service au ni nini hasa unahisi imetokea?
Ni system ya wiring. Sasa sijajua kwamba kwenye upande wa taa, kwa kuwa hichi ni chombo ambacho ina maana nakiendesha huu mwaka nafikiri unakwenda takriban watatu, haijawahi kuleta tatizo hilo. Ina maana leo imetokea automatically, nimeona moto umeanzia kwenye taa. Moto umeanzia kwenye taa na haijawahi kutokea. Leo ndo mara ya kwanza mimi kunitokea hili swala.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Na labda kwa madereva ambao mnafanya nao kazi ishe kuwatokea pia kitu kama hiki.
Kwa upande wa kampuni yetu haijawahi kutokea, ndo mimi ya kwanza.
Na hapo hujabeba mzigo wote.
Hapa nimepakia mzigo ambayo ni vumbi la simenti, material ambayo haijakamilika kuwa simenti. Yametoka Tanga Cement yanaelekea Twiga Cement Tegeta.
Okay. Ambacho sasa na labda na uzito gani, labda tani ngapi?
Uzito ni tani 28.
Na kwa mfano labda kwa jinsi ambavyo mzigo ulikuwa umeubeba, unaweza kuwa ni kiasi cha ni gharama kiasi gani labda?
Kwa upande wa gharama, kwa mimi kama dereva siwezi kujua kwamba gharama wao wanalipwaje. Unaona bwana, mimi nakuwa ninaangalia tu kile cha kwangu ambacho nalipwa cha halali basi. Kwa upande wa kujua kwamba ni jinsi gani wao wanalipwa transport sijafahamu hiyo. Yeah.
Pole sana.
Asante sana kaka.
Labda tuendelee, nadhani juhudi zinaendelea kwa ajili ya kuwasiliana na zimamoto, si ndio?
Zimamoto nimewapigia, tumerudia mara mbili.
Labda unaweza kuwapigia sasa hivi.
Zimamoto naweza nikapiga tena hapa kujua labda wako wapi.
Hebu piga sasa hivi tusikie hapa.
Zimamoto ni hao hapa ninawapigia na nyinyi mnasikia hapa. Lakini kadri tunavyoendelea ina maana hakuna msaada wowote unaoendelea. Ni 114. Hii hapa ninapiga na nyinyi mtasikia hapa.
Na jana nakwambia kwa Johnson bwana nipigia simu. Mimi niko hapa nani
Wakati anaenda sikumbuki. Sikumbuki. Weka hapa tuwasikie kwenye kamera kabisa.
Kiongozi. Bado tulikuwa tunasubiri huduma yenu kwa kuwa tayari moto unaendelea unakaribia kwenye trailer, hatujajua labda mko wapi mpaka dakika hii.
Loudspeaker
Hebu angalia speaker ni wapi.
mule.
Nasema
Imeondoka?
Imeshaondoka Handeni mjini na kuja huku muda mrefu, dakika 5.
Dakika 5 itakuwa imefika.
Sio kwa kama kutoka Handeni mpaka kufika Mkata kilomita 53.
Sawa sawa.
Kutoka Mkata mpaka wapite hiyo nini Kitumbi hiyo waje watakupa Mkonga ni safari.
Sawa sawa.
Dereva dakika 8 dakika 20 itafika. Kwa hiyo ameshatoka na mwendo alam na gari inatembea. Wako barabarani tulipofikia. Nitakutumia namba ya mkuu kituo kuwasiliana, lakini wako njiani wanakuja, lazima watafika hapo. Wako njiani.
Da.
Okay, sawa. Sasa hivi ni saa 8 kasoro, labda ameondoka saa ngapi huko Handeni? Ameondoka saa ngapi hapo Handeni kuja huku?
Ile mwisho niliyozungumza nayo akanipa yule jamaa mwingine akaniambia kwamba dereva huyu hapa. Ndio muda ambao gari ilikuwa imewasha washa na sio gari kwa kuondoka kwa upepo.
Okay.
Kwa hiyo gari inakuja
Okay. Kwa hiyo kutoka Handeni mpaka hapa inaweza kutumia labda muda gani?
sasa, muda kaka kilomita ya kutoka Handeni mpaka hapo itafika karibu kilomita labda 70.
Kilomita 70
Kwa sababu kutoka hapo mpaka Mkata kuna karibu kilomita 20 hapo.
eh.
Kwa hiyo gari yetu gari ishatoka Handeni sasa inashuka inakuja.
Okay, imeondoka hapo muda gani yani kutoka kwako hapo kuja huku? Ina dakika ngapi?
Haijatoka Tanga mjini, simu hii imepiga imepokelewa makao makuu ya jeshi mkoa.
Aha, haijatoka bado Tanga mjini.
Sawa. Imetoka Handeni, gari ya Handeni iko karibu na wewe kuliko ya Korogwe. Kwa hiyo tumeruhusu gari ya Handeni ndio ifike hapo kwa Mkonga ni Handeni.
Okay.
Hatuwezi kutoa gari Tanga mjini masaa 3 ndio ifike hapo.
Okay, sawa.
Korogwe kutoka Korogwe mpaka ifike Segera alafu ndio ifike wewe ni mbali.
Okay, sawa. Sasa hapo naongea na waandishi wa habari.
Sawa.
Dereva anasema amepiga simu muda kidogo, labda mmechelewa kumpa huduma, ili labda tatizo lilikuwa ni nini kwa upande wenu?
Tumechelewa kutuma.
Yes, amesema amepiga simu muda sana kwa sababu mpaka sasa hivi gari linamalizikia kuungua, na amesema yani kama huduma zimechelewa sana kutoka kwenu.
Sasa huduma zimechelewa kufanya hapo wewe unapofikia wewe mwandishi.
Amepiga simu muda sana.
Kwa sababu yaani mimi nikwambia yeye amepiga simu imeingia huku mkoani, sawa? Na mwambia tunapiga simu sasa Handeni ili upate huduma kwa sababu maeneo yalikopo ni Handeni.
Okay.
Yeye wewe tunapofikiria atakaje sasa tutoe gari huku Tanga ifike kwa Mkonga au tufanye au tufanye.
No, labda kutokana labda na mawasiliano, labda gari labda
Yaani kuja kwa yeye amepanic kwa sababu gari yake inaungua. Ila ni kwamba tumepata simu. Baada ya kupiga hapa mkoani, tumemkuta mkuu wa kituo wa Handeni, tukampa habari ya tukio. Baada ya kumpa ataka namba za za dereva, tukampigia simu kwa simu binafsi, tukachukua namba yake tukatuma kule Handeni. Gari imetoka inajua kwamba hiyo namba yake kwamba gari inakuja, inajua tunakwenda kuhudumia, namba yake ni hapa, wanakuja gari ishatoka hapo, kabisa inaweza kuja.
Okay, basi sawa, asante, ngoja tuisubirie.
Lakini ile gari inakuja ishatoka muda
Haya, sawa, asante.
hapo.
Endelea. Kama tulivyozungumza na watu wa huduma wa zimamoto, wanasema kwamba gari linatoka Handeni, simu ilipigwa mkoani Tanga, kwa wao wakabidi wawasiliane na watu wa Handeni ili gari itoke Handeni kuja huku, na tayari imetoka Handeni na kuja hapa.
Ndio.
Kwa wewe huduma za zimamoto unazungumziaje, labda kama dereva umekutana na vitu mara nyingi sana?
Kwa upande wa zimamoto, yani siku zote kwa upande wa zimamoto huwa utaratibu wake unakuwaga ni mgumu kwenye utekelezaji wao, kwa sababu mara nyingi pale unapokuwa umepata tatizo hawaji kwa wakati mwafaka. Yani pale watafika endapo tayari tatizo lishakuwa.
Okay.
Sawa.
Ishakuwa shida.
Kwenye gari ulikuwa na conductor, labda ulikuwa mwenyewe?
Kwenye gari mimi natembea mwenyewe.
Okay.
Ila tu nilikuwa na ndugu yangu ambaye alikuwa nakwenda naye Dar es Salaam.
Mara nyingi kwenye gari waga kuna fire extinguisher na waga zinasaidia kama imetokea labda shoti au moto umeanza kwako ukiwa bado mdogo. Labda kwako wewe ulikuwa na fire extinguisher na ulijaribu kutumia kawaje?
Fire extinguisher mimi ninayo, lakini kutokana na ule moto jinsi ulivyokuwa nilishindwa hata kuingia ndani ya gari kutoa. Wakati nimeona upande wa kushoto kuna moshi, nashuka ili niangalie kwamba ni kitu gani, nikakuta ni moto chini tayari umeshapamba, kwamba ule moto sikuweza kuingia ndani ya kibini niweze kufungua kitanda niweze kutoa fire extinguisher kutokana na hali ya moto jinsi ilivyo. Yaani kwamba kama ningeingia ndani ya kibini huenda labda nikapoteza hata maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kikubwa ina maana tukawa tunaendelea tu kuhusu swala la zimamoto ili iweze kuja kutusolve katika hili.
Umeangalia maisha. Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Rashid Kaswiza bwana.
Mkazi wa Tanga?
Mimi ni mkazi wa Kibaha Misugusugu, ndio nyumbani kwangu, lakini mzaliwa wa Muheza Tanga.
Okay. Sawa sana na pole sana.
Asante sana.